The Don Dada experience bado ni nzuri, experience bado ni kubwa na bado unapata fursa ya kukutana na wasanii wengi sana. E bana, huyu hapa anajulikana kama Slinger_TrippleOne. E bana, ushapiga
Merchandise hapo.
au sio?
Bana jo.
E bana, mi nafurahia kuona kabisa kwamba brand imekaa sehemu yake bana.
Kweli kweli. Lazima brand.
Lakini huku juu kidogo umetuchanganya mzee wangu.
Huko juu lazima tunichanganye kidogo.
Au sio?
Mambo ya fashion.
Slinger_TrippleOne inakuwaje kwanza?
Mimi niko fiti, niko kwa Don Dada Experience kama kawa. Lazima nikamkuwakilisha.
Experience imekuwaje?
Experience imekuwa fiti manze. Wasanii wametokea, wasanii wameperform fiti manze. Show imekuwa fine.
Au sio? Wewe ni among the few artists ambao umepata fursa ya kusimama jukwaa moja na Snyder. Of course ameperform ngoma nyingi sana za kwake, lakini na mwenyewe pia umekuwepo na yeye. Nataka umzungumzie Snyder kwa uchache tu, kwa namna unavyomjua wewe. Snyder unahisi kwamba ni mtu wa aina gani, msanii wa aina gani?
Snyder namjua way back, namjua fiti sana tukianzaga mziki na yeye kitambo sana. Way back in 2018, 2019 hapo. So tumefanya fanya mziki mambo mingi na ako diverse, ni msanii anajituma mbaya. 'Cause show kama hii ni yake, ni ama organize kila kitu, so ni msanii anajituma mbaya. So naweza sema ako fiti pande ya kupromote wasanii, 'cause mimi na yeye tuko na goal moja, kupromote wasanii underground. Yeah.
Naomba usongee kidogo ndo tusiwe mbali na ya.
Yeah, man.
Alafu pia natamani nirudi kwako wewe. Wewe pia of course katika safari yako ya muziki kuna vitu vingi sana umevifanya na umeshapata fursa pia kumingle na baadhi ya wasanii wakubwa sana.
Yeah.
Tuzungumzie kitu ambacho ulikuwa unakifanya wewe na King Kaka. Nataka nijue kwanza safari ilikuwa kuaje mpaka kukutana na mshikaji, alafu experience hapa katikati ilikuwaje?
Kwa King Kaka Gorilla Academy season 1, from episode 1 to episode ya mwisho haikuwa rahisi. Kusema ukweli haikuwa rahisi manze, nimekuwa unajua lazima ukuwe prepared. Pale ilikuwa haupatiwi beat uende practice home. Ile beat ulikuwa unaipata hapo.
Unaifanyia kazi hapo hapo.
So ukishavaa headphones hivi, Vince on the beat akipress play hapo, wewe unashuka na beat. So hapo ukifumble hivyo ndo una record, hivyo ndo una post. From video, from audio hivyo. Yeah.
So everything was live.
Everything was live manze. So hakukuwa na ile ati take one, take two, ni take one only. Alafu shughuli ilikuwa safi, big up to King Kaka manze. Vince on the beat hapo, Maria hapo pia kwa kunisupport pia, na kila mtu mwenye alikuwa hapo kwa Gorilla Academy. Na mafans wangu pia wakasa pia na world pia kaina watch Kenya mzima pia. Wale ni support manze, big up kwao tena sana.
Okay.
Yeah, man.
Gorilla Academy kiujumla yenyewe ilikuwa na wasanii wakali, wasanii wazuri sana, na wewe ni moja kati ya wasanii ambao nadhani kwamba ulizungumziwa sana kwenye comments.
Yeah.
Pia kuna watu ambao walipenda sana kitu ambacho ulikifanya. Ulipata feeling aina gani kuona kabisa kwamba umeweka kwenye mizani alafu umefanya kitu ambacho kama watu wame appreciate? Wewe ulikupa feeling aina gani?
Ilinipea feeling fiti sana. At least chenye nilikuwa nataka, at least ni prove watu huko nje mimi ni mse diverse, mimi ni mse niko fiti kwa kila kitu, kwa muziki, kwa mistari, kwa everything, word game, word play, kila kitu wazini. Mimi nimejicreatea mpaka style zangu za kurap, repetition, juu kuna place utasikia nimesema keke kina kada. Hiyo si kila rapper anaweza fanya, unacheki. Hiyo ni mimi tu, unaona. So mimi nimekuwa msee naandika sana. So hiyo kuandika sana vitu different ndio vitu zenye zimefanya nilikuwa different sana. So Stinger aliwin, but mimi nilikuwa number 2, unaona. So Stinger ndiye alikam number 1, but mimi na Stinger tulikuwa different, na hiyo ndio kitu ilifanya tuka move kutoka episode 1 mpaka finals. Yeah, so hiyo uniqueness yangu ndio ilituma nikakuwa different na wasanii wengine. Because kulikuwa na wasanii wakali hapo kina Mode Yule G, kina Deco, kina B-Mix, unaona? But mi pia nilikuwa na uniqueness yangu design, watu walikama wakanai sana, wakapenda style yangu juu style yangu ni different. Pia hapo pia mi nilikuwa naongelea ukweli pia kwa industry na pia maceleb. Kuna line nilitema hivi kidogo mpaka KRG akarespond, unaona? So inaeleweka.
Ikakupea attention pia hivi.
Attention hivi wase wakalia, huyu kijana ni nani, unaona? So watu walini appreciate sana juu ya kitu kenye nafanya, style mpya, style nimefunza wasee pia. Mi pia hukuwa mentor, mi humentor marapa hivi. Ni hufanya session, ni hufunza wasee mbili tatu, mostly marapa. So imenisaidia sana.
Amazing. Baada ya Gorilla Academy bana, what next for Slinger_TrippleOne?
Slinger_TrippleOne, for now nafanya mziki professionally. Sifanyi tu ile mziki tu ati juu nafanya, si ya hype sai.
Ya hype.
Sai ni mziki yenye itaniletea do, itaniweka mahali, niende mbali nifanye, as in watu wanione zaidi.
Unaona, nataka nitoke zaidi. Nisistick hapo kwenye niko. Nataka watu wajue Slinger_TRIPLE_ONE ni mse different, versatile, diverse, as in mse mwenye nitakuwa na drop debe hata tatu in a month, unacheki. Na niko na EP na kama inajiita 11th Hour. Yeah, so hiyo ni EP na kama naweza ipost January ama idek.
Okay.
Juu already nisha record it. Kuna ngoma ka 11 hapo.
Collabos?
Collabos nimefanya, kuna debe by the way imedrop na Stinger inajiita Let It Flow. Iko kwa hiyo EP yenye Stinger alifanywa na King Kaka. So mimi niko hapo ndani. Hiyo ngoma ni ya pili. Let It Flow haina chorus. So hapo tuliamua tu flow na Stinger.
Iflow tu.
Wacha tu flow, naona inaitwa Let It Flow.
Ehe, na ika flow.
So pia niko na EP na kam, nitakuwa niweka hapo kwa website wale wanadai kuibuy, kuisikiza, kuifanya nini, kila kitu.
Okay.
Inakam manze. So mu expect tu vitu mingi sana zinakam. Macollabos pia zinakam. Lazima ingine ikam na Stinger pia cause watu wanaingojea sana tena ingine.
Okay.
Niko na collabo pia na Shanti Bobo. Ngoma inajiita Misheveve.
Amazing.
Imepata response fiti sana pale mneti na nime nice tena sana. So vitu zinakaa moto wa kwetu rada. Slinger_TRIPLE_ONE siku zote.
Au sio? E bana, inapendeza sana. Tumalize tu na social zako kwa washikaji ambao watakuwa wanakuangalia sasa hivi, tunakupataje pia the online streaming platforms za kwako pia wanakupatapataje?
Slinger_TRIPLE_ONE kila mahali. Maana shikili shikalash manze. Slinger_TRIPLE_ONE, hata ukiangalia merchandise hapo, sijui kama cameraman anaizoom hapo.
Unafaa kuona hii zoom kidogo tuangalie hapo shi.
Ukiangalia hata merchandise hapo inakuonyesha ni Slinger_TRIPLE_ONE kila mahali. Kila
Bana Slinger, mimi nikutakia kila la heri. Thank you so much for your time. I wish you all the best.
kweli kweli.
Mimi najua kabisa kwamba kazi itakuwa ni nyingi sana, au sio bana?
Kazi ni mingi.
E bana, huyo pande Slinger_TRIPLE_ONE bana, tumepiga naye stories za kutosha, lakini the Don Dada Experience bado inaendelea, inajulikana kama the 5 star presenter Rama K.